Gentlemen, welcome to Stories za Theo. Yo my people, karibuni sana tena. Nashukuru sana kwa kuwa na nyinyi. Hapa ni Stories za Theo. I'm very happy. Boys Will Be Boys episode 2. Niko hapa nataka kuwachapia story moja wazimu. Now, niliwaambia nitawazungusha, ni watu wa Nyeri, niwapeleke Nyahururu, niwapeleke Nanyuki, Thika, Nairobi. Nitawazungusha hii Kenya watu wangu, nitawazungusha. Let me tell you the truth, eh? I'll take you around the world and you will see how it's going, eh? Now, wacha niwachapie story ya jamaa moja alikuwa anaitwa Chei ama Shege. Lakini Chei haikuwa inamaanisha Shege. Chei ama Shei ilikuwa inamaanisha Chinese. Tulikuwa tunamuita China, watu wakamuita Shei. Sasa Shei alikuwa jamaa mmoja alikuwa amejituma sana, wale watu wa kujituma unajua, lakini anajituma sekta ya mkokoteni. Alikuwa na mkoko, ni watu wa beba beba mkoko, anavuta mkoko, anaenda nayo. Huyu boys alikuwa ameweza over, ni boys medium size, tumpe kitu kilo kama 60 hivi. Mimi na mimi hapa Boys Will Be Boys nilikuwa kilo, tujipee kilo kama 34 hapo. Now nikiwa jobless over the holiday, nilikuwa naenda kukaa na Chei, tunachapa story na Chei, tunakaa, we would have fun together. Sasa Chei wangu tumekaa naye pale Nyahururu town hapo, just opposite hii nyumba inaitwa Cyrus Lodge, just opposite hapo, mwenye wanajua stage, opposite stage tulikuwa tumekaa hapo. Kulikuwa na kimti fulani hapo, eucalyptus tree ilikuwa bigi, na kulikuwa na mkamba fulani hapo pia alikuwa anachonga mataya. We used to stay there. Okay, Chei used to stay hapo, ndio ilikuwa base yake ya biz. Sisi tulikuwa tunakaa nyuma yake kwa nyumba za Ministry of Works. Sasa tumetulia pale tunachapa story na Chei, and then akakujiwa na customer. Customer akamwambia, "Ni aje mtu wangu, nataka unibebe mahindi, gunia za mahindi." They were 6 90 kgs, gunia za 90 kgs, gunia sita. So roughly tunacheza na kitu kama kilo kama 500 na kitu, if I'm not wrong, eh. Mtanifanyia hesabu hapa, mtaniambia 6 times 90 inakuja roughly hapo kitu 500 and something kgs. Sikumbuki kabisa, siyuko sure how many kgs they were. Sasa mimi na Chege wangu tukaenda, ujue mkokoo si ile ya punda, ni hii mkoko ya kawaida, tunaisukuma huku nyuma. Tumeenda tumeload, okay, si mimi, wacha tuseme Chei ameload magunia. Nilikuwa kadogo, singeweza kuload, I was around class 4. Singeweza kuload, but I loved kusukuma hiyo kitu. Mi sijui kwa nini, ama ni venye boys alikuwa ajituma ama ilikuwa nini. I loved it. Sasa tuko pale, tumeenda tumeload gunia zetu, tunazipeleka place inaitwa Boyman. Wenye wamekaa Nyahururu sana mnajua hiyo area ya Boyman, the layout ya hiyo area na nini. Niwarudishe nyuma kidogo. Chei alikuwa mtu mrui over. Unajua wale watu wa Rui. Huyu boys alikuwa anabeba njora. Unaona njora, wenye wanajua njora ni kile kipanga kenye kimechongwa pande zote mbili. Tulikuwa na ina Kiswahili inaitwa simi. Alikuwa msee wa simi, yani ni msee mrui, haungekuja kumtishia anything. Alafu kajamaa kamejiaminia, hii mkoko yake anasukuma bila kuogopa. Sasa tumeenda tumesukuma mkoko yetu, tunaenda nao vizuri. Wenye wanajua struggle za watu wa mkoko, hey, gunia sita za 90 kgs si kakilo hivi hivi. Alafu mnasukuma kamlima, tupande tupige kona pale, tuende. By then palikuwa panaitwa Baron Hotel, sasa nadhani ilibadilishwa. Tushuke na wapea story around 2002 2003. Sisi hao tumesukuma mkokoteni, tumeenda na mkoko, tumepita pale Wang'ombe building, kutoka Wang'ombe building, wenye wanajua Nyahururu vizuri, kushuka all the way to Ngarenaro Primary, kuenda kushuka PCA, tushuke pale Charity Medical, Cosite ama sijui ni Site Co, kushuka Kichinjio, kuenda all the way hadi pale kwa mto ya Riverside. Hiyo yote ni mteremko. Sasa sisi hata hatuhitaji, hakuna kazi kubwa ya kusukuma. So what happened? Kijana Dango hapa akapanda pale juu, anaambiwa na Chei, "Kalia mkoko, masaa ya kusukuma imeisha." Nikakalia mkokoteni, tukasukuma mkoko. Sisi hao ni kushuka sasa. Wenye wanajua mkokoteni, ukienda na mkoko ikienda ikishika pace, hii kitu haina handbrake, haina gia, huwezi nyonga na gia. Ikiwa neutral, the only gear it has ni neutral kwa mteremko. Mtu wangu, kitu ilikuwa inashuka, taya zinaguruma. Oh, taya zinaguruma za mkokoteni. Sisi hao tumeshuka. Now, Ukishapita pale site, by then hakuko kumejengwa sana, so there was no much traffic. Watu wako wameomoka hivi, wameomoka siku hizi wamenunua magari, jam imejaa. Hakukuwa na bumps kwa barabara. Lami haikuwa imekaa vile, it was around 3 to 4 years old kutoka iwekwe. Sasa unaona hiyo barabara kushuka, tunashuka nayo. On our way down, tumeshuka sasa mkokoteni imejiachilia kabisa. Mimi tukasimama pale kando around site karibu kichinjio, tukasimama hapo, tukaanza kupack gunia, tukazirudisha pande ya nyuma. Tukirudisha pande ya nyuma, tunajaribu kubalance out weight. Mimi nikasonga nyuma kabisa. Chei naye ameshika chuma, amehang na chuma hapa hivi. Unaona jamaa amehang hivi kwa chuma. Ndio hao sisi tumejiachilia. On the way tumeelekea, tumeenda chini huko, mkokoteni imejiachilia sasa. Ujue dereva ako juu, steering wheel ni miguu, anaguza kidogo kanapiga right, akiguza kidogo kanapiga left. Tunashuka kushuka, taya za nini zinaguruma. Tuko sasa, ujue combine 90 kgs times 6, ongeza 30 zangu, ongeza 60 za Chei, kakitu kamejaza kilo. Twende sasa tushuke ile mteremko. As we were going, kuna tu potholes tudogo tudogo tu, anaenda tu akiguza tu kidogo, anaguza, tunahepea pothole, anaguza ipande nyingine, tunahepea pothole, na tunaelekea na safari yetu inaendelea. Watu wangu, tukiwa pale kwa hiyo safari ya kushuka, kuna wasichana wawili walikuwa wanatoka pande ya chini wanapanda. I think walitoka pande ya Jericho wanapanda, so kulikuwa na ka shortcut kutoka kwa mto wanapanda. Wasichana wangu ni wale tunaitaka ni Wakorino ama ni Wagendi, moja ya hizo, kwa sababu walikuwa wamefunga zile viremba na nguo mrefu. Mimi niko hapa nyuma naangalia. Mtu wangu, wasichana wanachapa story ile mshenee wa mama hadi hawaangalii barabara. Nobody was looking kama tunakuja ama hatukuji. Ukumbuke kwamba tuko kwa mkokoteni imejiachilia full speed na hainaga emergency brakes. Watu wangu, we tried to hoot na midomo tukashindwa. The only option we had ni kupiga nduru. Watu wangu, tulipiga nduru na kuambia, we screamed, inakuwa screamed ama screamed, we screamed. Tulipiga nduru, tukapiga nduru. By the time hao wasichana wanatusikia na ile speed tunakuja nayo, mmoja tu ndiye aliweza kuhepa, watu wangu. I tell you, tulichota huyu dem. Unaona chuma ya mkokoteni hapa mbele, wenye hawajui mkokoteni, okay, hiyo picha mnaona hapo ndio ya mkokoteni. Hiyo mkokoteni hivi alikuja akachotwa, akalalia hapa, amegongewa hapa kwa tumbo, akalalia. Chei naye akaruka nyuma, akakalia kwenye niko. Ni mimi na mimi nikasonga nyuma, so mkokoteni ikafanya nini? Ikajibalance out. Lakini makosa moja, watu wangu, ilitoka off road. Kumbuka hii si V8, ni mikokoteni imeenda off road. Tumetoka kwa lami sasa tumeenda off road. Sema kushuka, watu wangu. Tuliteremuka, sasa tuko na nduru ngapi? Tatu. Tuko na nduru bass ya Chei, tuko na alto yangu na soprano ya Mokorino. My friend, tulishuka tumeenda, tumeshuka hadi wapi? Kwa mto. Our saving grace ilikuwa hiyo mto. Tuligonga mto sisi wote kwa maji, mahindi kwa maji, Mokorino kwa maji, mimi kwa maji, Chei kwa maji, mkokoteni imeinua miguu juu, imesurrender. My friend, kuangalia pale juu, rafiki huyu Mokorino amepiga nduru, amechanganyikiwa, akashika kiremba, akaigongesha chini. Na nani aliona kila kitu imeisha. Sasa una imagine Mokorino ametoa kiremba, mimi nilistuka kwa sababu nilidhani nilisikia Wakorino wakitoa kiremba wanachizi. Huyu hakuchizi, lakini design alikuwa anapiga nduru akishuka hiyo mteremko ametufuata. I think she went mad for a few minutes. But anyway, that's a story for another day. Now, tukaamka, mimi kwanza niko na majeraha zangu, nimegongwa, nimekatakatwa magoti. Nimeamka, Chei ako na majeraha zake. Chei ujue kwanza kalikuwa kamweupe chwa. Naona tulikuwa muita Chinese. Jamaa amechanganyikiwa na kaa red. Sisi hao tumekuja, tumechukua boys watu, tumeenda tumeangalia msichana wenyewe Mokorino, kiremba imejaa maji, tumeirinse maji tu, amerudisha kakitambaa kake, nguo yake mrefu imeraruka raruka, ako panic over. Huyu msichana ni kama alikuwa amekufa for a few minutes, like amestuka hadi hawezi kureact, amelala tu. So what happened, tukachukua msichana wa wenyewe tukapanda na yeye, there is a hospital there, ama right now I think is a big hospital, ilikuwa inaitwa Charity Medical Center. Tukampeleka hapo aende angaliwe mawantu mawantu, akaangaliwa. My friend, kutoka hapo ilikuwa ni kukuja kumwangalia on a daily basis. Msichana ako poa, she stayed there I think for 3 days, akatoka hospitali.
Sasa by the time anatoka hospitali, watu wangu, badala arudi kwao Boyman, alienda Mangu. Kwa nani? Kwa Chei. Kumbe mapenzi inatokaga kila pahali. Watu hiyo kuvizitiana kuvizitiana, walipendana, wakakuta jamaa anakuja ameangalia kasichana, can you, will my, I will, na wakaenda. Wakasonga aje? Wakasonga hivyo kama injili. Sasa mtu wangu, kijana anaitwa Danko ama kijana anaitwa Theo alibaki hapa. Mtu wangu sema Theo kuenda nyumbani na majeraha. Ako class 4. Mama yake ni moto wa kuotea mbali. I'll tell you about that woman one day. She is dangerous. She was awesome. Lakini hiyo siku aliniangalia, akanitibu majeraha zangu. Lakini ile vita niligongwa, watu wangu. I'm going to tell you about that day one day. Venye nililimwa na huyu mama ako serious, nikashangaa ninapigwa kwa sababu I almost died. Na sasa anataka kuniua. Unajua hii kitu hai make sense. But anyway, wamama ni wale wale. She beat me, lakini venye alikaa akaona venye amenipiga, akachomoka. Akaenda akarudi na Ribena. Watu wangu, mimi sijui Ribena ilikuwa ifanye nini kwa hiyo mauchungu nilikuwa nasikia. But anyway, I got well. Turudi pale kwa Chei. Now, Chei amepata bibi. Kwenye anaishi ni wapi? Ni Manguo. Manguo, wenye wanajua Manguo, just before Thomson Falls ama just after Thomson Falls, ukitoka pande ya Nyahururu town, just after Thomson Falls, the first settlement ama kijiji utapata inaitwa Manguo Village. I think iliitwa Manguo. Manguo, nguo is a hippopotamus. Iliitwa Manguo kwa sababu ya hippos. Sasa watu wangu, Chei anaishi hapo. They were very cheap houses za mbao. Amekuja amepata bibi sasa. Chei ako na vyombo nyumbani? Ana. Watu wangu, sitawadanganya, ana. Ako na sufuria hiyo moja. Sasa Chei alikuwa na kikombe gani? Moja. Kijiko, sahani, kila kitu alikuwa na ngapi? Moja. Kitanda yake nayo haikuwa na chini ya kitanda. Kwa nini? Hakuna kitanda. Ni mattress, watu wangu, wanalala chini kwa mattress. Sasa Chei amekuja na mrembo, usisahau ni Mugendi ama ni Mukorino. Amekuja, lakini I think alitoa kiremba baadaye. Sasa wamekaa na Chei. These guys walikuwa wanaishi maisha ingine funny. Yeye anatoka kusukuma mkokoteni per day, mkokoteni ilikuwa inalipisha around 50 bob or 100, so per day he is earning over 100 or let's say 200 shillings. Waende pale jioni, wako na vitu zao pale, kasufuria. Their cooking method ndio ilinifurahisha zaidi. Wanaanza na chai, inatolewa, kasufuria kanaoshwa kidogo. Na ukumbuke maji ni ya kununuliwa, hiyo ile ya kukua na maji, unless uende kwa mto ukachote ukuje. Kama ni usiku, utaenda kubishana na hippopotamus. Hata kama leo unaweza enda, mimi siwezi. Sasa watakuja, wanaosha, sufuria inawekwa, wanapika sukuma, wanazitoa. Sufuria itaoshwa? Sema hapana, sufuria ioshwi, inarudishwa kwa jiko. Maji ya ugali inawekelewa, ugali inasongwa. Buda, ugali ikitoka hapo inakaa chui. Iko na mark mark za green, inakaa chui. Anyway, sasa kucheka Chei. Anyway, that was the life of Chei. But soon life yake it started changing. I think wanasemanga ukipata bibi mambo inaanza kuchange. Akaanza kujituma zaidi, akanunua kapunda na deni alikuwa analipa pole pole. But with time life ya Chei came changing, changing, changing. Kumbe alishindwa kuweka pressure ya maisha, alishindwa, hii maisha ilimpea pressure, akashindwa kujistahimili. What happened? Jamaa wangu akaingilia maisha ya ujambazi. He became a thief. Niliwaambia alikuwa na simi ile njora ya Wamasai. Alikuwa anatokelezea na hiyo njora, ananyongoa watu pale hivi, ukishuka, unaona Manguo pale kwa bridge hapo, kale ka footbridge, anakunyongoa na simi. Buda, ni either unyongwe ama ukuliwe na hippo, unatoa kila kitu uko nayo. But one day akaona maisha ya kuiba na simi haikuji, haimake pesa. Akajua sasa ninaenda kukua nini? Mwizi wa nini? Wa hii kitu. Anapiga watu marisasi na nini. Lakini kwani yako na bunduki? Hana. But he was a creative chap. What happened? Alichukua mbao, akaichonga vizuri proper, ikakaa kama kale kanini? Ka 911. Anakuja anakuwekelea wapi? Hapa. Toa kila kitu. Unatoa kila kitu, Chei anarudi nyumbani. With time, akifanya hiyo kazi yake, he realized, hapana, I need to up my game. Akarudi pale pale tena, akaunda ingine inakaa AK47. Akaenda kuiba wapi? Kwa nyumba ya tajiri fulani. The same area ya Manguo. I think he was the only, lakini the other side of the road. Jamaa ameshika bunduki yake safi, AK mbao 7, ameishika, ameinua, anataka kuwapiga marisasi.
Kumbe kuna mtu alikuwa anajua hii bunduki si ya ukweli. Kumbe kwenye anaiba ni kwa jamaa alikuwa former military. Anajua hii kitu, hii ni ujinga hii. What happened? Wakadisarm Chei. The guy was beaten, my friend. Akatolewa nje kwa mob. He was beaten to death. Watu wangu, hivyo ndivyo China walimaliza kazi yao Nyahururu. Lakini sasa that was part of it. Sijui kwenye bibi yake alienda later on. Ujue umeshatoa kilemba, sijui kama wanaweza kukuaccept tena wakufunge mara ya pili ama kunaendaga aje, I don't know. But anyway, that was a small life of Chei. Now, the problem is not Chei. The problem is this guy. I got the information from who? Mama Simba. Mama ya Danko. Mama alikuja nyumbani, nilitandikwa tena kwa sababu Chei ameuawa. Na si mimi nimemuua, si mimi nimemwambia afanye hii kazi yote. But I was beaten because I had associated myself with who? Na mwizi. Yaani mama yangu alikuwa ananiambia, "Du, utuikite mwishi, eh? Umekuwa mwizi? Umekuwa mwizi sasa." That was the language my mom was using. But anyway, I never became a thief. But watu wangu, life haina mbio. Life haina rehearsal. Take it slow, enda polepole, usifanye mambo ya maisha ikusukume hadi unakuwa unaanza kuingilia maisha mbaya. Unajua ukichoose, whoever lives by the gun dies by the gun. Whoever lives by the sword dies by the sword. Hiyo ni Biblia ilisema hivyo. Sidhani, hapana, haikusema story ya gun, ilisema story ya sword. Lakini hiyo ya gun ni mimi nimeongeza, msijali, nimewadanganya kidogo. But now, that aside, leo nimefurahia sana. Niko kwa mandhari safi. Jib Bistro. Ni Bistro ama ni Bistro? Moja ya hizo. Mandhari safi hapa Nanyuki, ndani ya Nanyuki. Ukiwa Nanyuki, just visit this place, is awesome. Utapata kinywaji yako, utapata kukula chakula yako tamu sana, utapata kusaviwa na watu wanajua kuserve vizuri, services zao they are awesome. Nimependa hii place and we are very happy. Tafadhali, if you are around Kenya, you are around Nanyuki, visit, this is the place to be. Have fun, enjoy. Peace.